Is it?
Where is my phone?
Yeah, let's do this. Damn. I think for starting, let's start with this game. Hebu ngoja nitafute. Hello. Kwa majina naitwa Mohamed Khamis Abdallah, ni mwanafunzi from Coit 4 at UoT University, and this WeTalk Inside the Fate. Welcome, Collins.
Hello guys, my name is Collins John and I'm from UoUT, first year, and this is WeTalk Inside of Fate.
Actually, siku ya leo ni siku nzuri sana cause niko na my brother here, Collins. We are going to have some fun. We are going to play some games, and for starting, let's start with Would You Rather. My friend Collins.
Yes.
I'm curious about something about you, brother. So today nataka niangalie yani vitu gani utakuwa una prefer ikiwa umewekewa option. You know what I'm saying?
Yeah.
Yeah. So I'm very curious kujua, would you rather be rich but unhappy or happy but broke in your life?
That's a good question, Mohammed.
Yeah, brother. I know.
Would I be rich but unhappy?
Yeah. You know, you are rich, you have some money, but you're always happy.
Or would I be happy but broke?
But yeah.
Wow.
Just be broke, man.
No. I think I'd rather be rich but unhappy.
Rich but unhappy.
Yeah, that's cool.
So,
Just imagine I'm with my Lamborghini.
Okay, interesting.
I'm cruising in Japan, but I'm very unhappy.
But unhappy. But unhappy.
I'm very sad in my Lamborghini.
Yeah, that is it. Yeah, bro. I can feel it.
I'm going to a very fancy restaurant, eating some steak, some sushi, the whole buffet.
Tuna, steak. Yeah.
But I'm very sad.
But you're sad.
I think I like that.
Really?
Yeah, I would rather be that way.
Seriously, bro. You eat the steak while you're crying.
Yeah, that looks good.
But it's a good thing.
Yeah, that's better.
Okay. Nice. Okay.
So, I also have a question for you.
Me, brother.
Yes.
Okay.
So, would you rather speak your mind and upset people or just stay quiet and safe?
Brother, hilo ni swali jepesi sana for me. For me, brother, it's all about be who I am. So, kama inatokea nafasi niongee mimi kama mimi, bora ni stay mimi kama mimi kuliko kukaa kimya kuweka kitu. So for me, brother, it's all about to speak out. Yeah. Kuliko kukaa kimya. Unajua kukaa kimya inakuwa bored, brother. You know what I'm saying? Kama kuna kitu kinakusumbua, yani bora uspeak out.
But you should remember, you speak out your mind, you know how people will feel about you, right?
Yeah. Okay, for instance, anakuja mtu, brother, anaanza kukufanyia dharau, bwana hivi na hivi, kejeli, si umefahamiana? Wewe utakaa kimya kweli? Au uta speak out your mind about how you feel
I don't know.
for your side?
Abby Red Heart.
Unaona? How?
It will be, I think I'll also speak out.
You see?
Tell him.
Yeah. So let me ask you one thing about this and that. Which one do you prefer? If here there's a coffee, a beautiful coffee, expensive one, espresso coffee, and a cup of tea, which one do you prefer?
Between coffee and tea,
Yeah.
I think I will prefer no more tea.
No tea.
No more tea.
Oh, nilijua brother utatukataa asilia wa Afrika. Cause wa Afrika we prefer tea, bro.
Yeah, tea is always better.
Na ndo we have to be proud of our tea.
Tea, especially the ones which you go to the shamba, then you cut that Chai chai.
Yes.
That's the one.
Yeah, yeah.
Chai chai, then you funga it into a sufuria.
Unatia kwenye sufuria.
That's actually No coffee.
Yeah, that's one, yeah. Yeah, that's one is good actually.
Would you prefer coffee?
Me? Do you look like brother?
Would you prefer coffee?
Seriously, hebu niangalie. Yaani unaona hii rangi ya kuchagua coffee? Niwekee chai.
Hutaki coffee? Hutaki coffee?
Why coffee? Just give me chai.
No coffee.
No coffee. Just chai.
Okay.
Okay.
What about you?
Okay. I'm listening.
So, are you a morning type of person or a night owl?
Interesting.
Interesting.
Wewe unaonaje?
Nikuulize.
Na mimi nakuuliza wewe. Actually for me sio mtu wa yani morning person. Kwa nini ni morning person? Mimi ndo hadi saa 10 ndo nalala. Saa 11 uko macho. Kwa nini uwe morning person? Unatakiwa usiku, unajua usiku ndio muda mzuri wa kufanya mambo mengi kwa sababu unakuwa uko tulivu, no distraction. Kwa hiyo if you want to be creative, usiku ni muda mzuri sana. So even for me nikiwa nafanya most of my things or my stuff, my works, I prefer to do it at night.
But morning is like the time where everyone is active.
Yeah, morning,
And most of the business are conducted in the morning.
most of the business, but if you can look in a very far or kwa jicho la tatu, asubuhi ni muda wa kujishughulisha kutafuta pensheni. It's okay, but usiku ndo muda wa kutengeneza creativity, yani kuongeza creativity yako.
Exactly.
Kwa hiyo asubuhi utafanya activities za kawaida ambazo zi daily life ambazo kwa vile watu wengine watu wanafanya, lakini ukiangalia kwa usiku ni muda ambao wa kuongeza creativity yako. So I think usiku ni muda mzuri, au unasemaje cameraman? Yeah.
But also, a quick question.
Yeah.
For a person like Mohammed, who says he's a night owl, he thinks that night is the best time.
Okay. Okay. Yeah.
And he says that morning is the time where he saka tonge. But what time do you rest though? What time do you rest, Mohammed?
In my mind or the body?
Your body. You need sleep.
Brother, my body can rest, but my mind can never rest.
Amar, WhatsApp video.
Do you know that? You can rest your body, but your mind can be free. And you can rest your mind, but your body can be free.
Right. Right.
So I choose to rest in different way. So I have a lot of time to rest, actually.
Okay.
Yeah. Now let's go to one word story. I'm curious to know about your story. In one word, how, in one word, I just want to know something that you're proud of yourself since the beginning or since the starting of this year. How, in one word, are you proud of yourself?
How am I proud of myself in one word?
Yeah, especially if you can just mute your phone, I can also be proud.
Okay, in one word.
Yeah.
What am I proud of myself? I'm not sure. I'm not sure about that.
So you're not proud of yourself.
For the last year, what am I proud of myself?
You're not proud of yourself.
I've never thought of it.
Brother, you need to go to a hospital.
What are you proud of yourself for the last year? Well, I've gotten that a lot.
Unahitaji kufanya check up seriously.
I've gotten that a lot.
Kwa sababu kama hujui what are you proud of, yani since the starting or the beginning of this year, brother, you have a problem.
No, it means there's a lot of them, so I can't pick one word.
You can just choose one thing, because from what I know, from your side, to have a new phone is something big for you. So ka feeling hivi ka amazing itakuwa, yeah. Au nimekosea? Au nimekosea, bro?
One word, what am I proud of?
Yeah.
Well, I'm proud of being alive, I guess.
Alive.
Yeah.
Are you alive?
I'm very alive.
How?
I'm alive, I'm breathing.
You're breathing.
And I'm here at Fate.
How do you breathe at Fate?
How do I breathe at Fate?
Yeah.
How do you breathe at Fate?
Because according to me, fate is from everything, from anything to everything. So how can you breathe if you're not sure? How should I put it? Help me. Nisaidie basi. Au nikupeleke mental?
Unaongea shuhuda. Unaongea shuhuda.
Acha tu. Watakatu.
Out of context.
Acha tu. Watakatu.
How can you be alive without being alive?
How can I be alive without being alive?
Okay.
How can you breathe without being alive?
How can I breathe without being alive?
Yes.
I think hilo swali tukuulize samaki. Let's continue with our topics.
Yes, we should. So I have a question for you.
Okay.
Would you rather take risks now or wait for certainty? You know, some people, they usually think a lot before doing something. They want to perfect it. They are scared of the shame of failing. So what type of person you are? Take the risk now, although you might fail, or wait for it to be certain that you'll make it.
Unajua swali lako ni zuri sana ambalo yani ukilileta katika taswira yani linajibika katika sehemu nyingi. Manake kutake a risk maybe in studying, maybe in hustling, maybe in love. Can you be specific?
Okay. Let's say, for example, there's a lot of people who have ideas, they have plans to do some things, but they want to perfect it.
Okay. Okay.
Let's say, for example, I'm a business person and I want to start a business.
Okay.
I would like to maybe, there'll be two type of people. The one who will just say, I'm gonna start the business tomorrow. I'm gonna start posting shoes now WhatsApp status, and I don't care, I don't have the shoes.
Okay.
If they get an order, I'll go buy them. And there's one who wants to perfect things. I'm gonna get the name, I'm gonna pay for the name, I'm gonna get the stock, I'm gonna get everything, then maybe I'll start. So what type of person are you?
Ah, okay.
Are you ready to take the risk now or wait for it to be certain?
Actually, I'm a risk taker. For me, why I'm a risk taker? Because according to my religion, my faith, mara nyingi yani naamini kwenye fate. Fate, naamini kwenye fate, kitu kama hichi fate.
From anything to everything.
Destiny, destiny, yeah. It's all about destiny.
It's all about fate.
Yeah, it's all about fate.
It's all about fate.
So naamini once napotake a risk, naamini once napotake a risk, a lot of things naweza nikajifunza njiani. Kwa pia ukiwa umekaa unangojea mpaka uwe na uhakika kile jambo ambalo inakuwa sio jambo zuri. Na kwenye kutake risk nimeshajifunza vitu vingi, nimeshapigwa matukio mingi sana, mingi sana ambayo yameniumiza sasa, lakini ndio imekuwa kama ni part ya mimi kukua. Na mimi ningekaa ningesubiri mpaka yani vitu vingekuwa hivi straight, nisingekuwa hivi yani unavyonifahamu hapa au unavyoniona hapa mbeleni kwako. Kwa hiyo I think to take a risk is good thing. What about you, brother?
I also think to take a risk is good, but it has to be a managed risk because you might lose everything.
Okay. Oh.
Some people take risk. Gamblers also take risk.
Okay.
Gambling is also risk-taking activity. But you see how they end up, right?
Yeah, that's true.
So if you're gonna take a risk out there, make sure it's a managed risk. Okay?
Hapo hapo nataka nikuongezee.
Yeah.
Umefanya nimekuwa very curious. Nataka kujua kitu kimoja. If tunakuwekea option yani ya kuchagua, ukiambiwa uchague baina ya movies and animes, what's one, yani which one do you prefer?
I'll always prefer anime, my brother.
Why anime, brother?
Why not anime?
Why anime?
Why not anime?
Kwa sababu tukiwa tunazungumzia anime, kwa sababu most of people wanaona anime ni kama utoto. Unaona, wanaona kama ni utoto, yani how kama mtu mzima unayejielewa unaangalia vikatuni, oh, vitu kama vile wanakuona it's like a weird.
Yes.
Yeah, so why anime? Na how do you express yourself yani from the society ambayo yani inaamini anime au cartoons ni vitu vya kijinga?
Right. So first of all, the thing I would like to say is that everything is preference.
Okay.
By the way, everything is preference. You might prefer movies, I might prefer anime.
Okay.
Yeah, somebody else might prefer animation, somebody else might prefer K-drama. So it's all a matter of preference, and my preference are not supposed to be the same as yours.
Okay.
And I wouldn't care if my preference are not the same as yours. Next is that you shouldn't care what someone else thinks of you.
Oh,
Because in life, when you listen about other people's views, you'll never move.
true. That's true.
So, and for the people who don't watch anime and they judge, what's the point? You don't. What are you judging, by the way?
It's a loss for them.
You can't judge something that you don't know and you have never experienced. So first you have to experience it.
True. True.
Go and watch the anime, finish some 10 anime, or maybe 11 or 15 animes.
Okay. Okay. Something. Okay.
Then you can judge it.
Okay.
And you can see in anime, there's a lot of lessons learned.
Maybe for me, I'm a fan of anime.
Yes. You're a fan of anime. What's your best anime?
Yeah, I love anime.
Brother, Naruto Uzumaki. Naruto is the best anime for me because that is the first anime ambayo nimeanza kuangalia na ndo imenifanya ni kwenye maisha yangu yani ku experience a lot of feelings.
Naruto.
Unajua ukiwa una watch Naruto, especially Naruto the original one from the beginning, ambayo unakuta just ni mtoto tu anayekuwa na ndoto ya kuwa kama president katika nchi yake, lakini from Naruto is about ninja world.
Yes.
So ina inspire vitu vingi kwa sababu unakuta ni mtu ambaye anatokea katika mazingira magumu, ni mtoto yatima, hana baba, hana mama, lakini anakuwa na big goals. Kwa unakuta for some people mtu akija kuambia anime is not a good thing, na kuwa nakuangalia, wow, damn it. Unakuta kuna vitu tunajifunza vingi, tuna some hard feeling. Unakuta ukiangalia unasema yes, this is what I want to be nikiwa na mimi.
Yes. There's some feelings you just can't experience in movies.
Yeah, so kabisa brother, kabisa brother.
There's some feelings that are only found in Hunter x Hunter.
You have to Hunter Killua man.
There's some feelings that are only found in Hunter x Hunter.
Killua.
Especially the scene where Meruem was dying.
Ah, gone.
They can never know this.
Yeah, actually. But seriously brother, umeacha kuna kama mbili hivi zilikuwa matata sana hivi. Unajua ziko nyingi mpaka mimi mwenyewe zinanichanganya.
There are a lot of animes.
Na tukianza kuzungumza kuhusu anime hapa hatumalizi.
Hatumalizi leo.
Hatumalizi kabisa. Ila maybe tunge recommend at least 10 for them.
A few anime, yeah, a little 10.
Maybe you can just suggest 5 and I can just suggest 5.
Okay, I'll suggest 5.
For me, I think the first one you can just watch Naruto Uzumaki, and then IoT, Attack on Titan. Attack on Titan, yeah.
AOT, Attack on Titan,
And also Solo Leveling.
Solo Leveling.
Yeah, Solo Leveling is a good one. And also Jujutsu Kaisen.
Yeah, very trending one.
Yeah. And as well as, which one?
Oh, Hunter x Hunter is the best.
Hunter x Hunter. It's the best.
Hunter x Hunter is the best anime out there. Hunter x Hunter is the best anime out there.
Yeah.
Then Attack on Titan has a good plot.
And also One Piece.
One Piece, right.
Yeah.
And Bleach.
So yeah, let's go to another question, brother.
And the time I got reincarnated as a slime.
Ah, Rimuru.
Rimuru.
Tempest.
Yes.
Yeah.
And Eminence in the Shadow.
Hey, I am atomic.
I am atomic. Okay.
Okay, brother.
Let's go to the next question.
Yeah, to the next question.
So this is this or that.
Okay.
What's better?
What's better?
What's better?
What's better?
Muhammad, what's better?
Yeah. What's better? Why better?
Money or happiness?
Why better?
Why not better?
Why not better?
Why not better? Why better? Money or happiness?
Money or happiness? Actually for me, ukiangalia kwa mimi, when you talk about money and happiness, vyote ni muhimu. It depends katika nafasi gani unakutana navyo. Lakini for my side, always it's all about happiness. Kwa sababu nikiangalia from where nilipotokea, nilivyolelewa actually, from my side, my family, yani kitu kilichonikuza, it's all about utu.
Yeah, that's true.
Utu. Yani unakuta hata katika yani nyumbani kwa babu yangu actually, ulikuwa ukienda ni sana ni unakuta kuna ujumbe umewekwa, unaambiwa jali utu ili uwe mtu mbele ya watu. So I think yani ile quote au ule msemo ni kama part nimechukua maisha yangu, yani maanake na prefer kujali utu kwa sababu naamini once unapojali utu na wewe utathaminika mbele ya watu. Kwa hata kama utakuwa una pesa nyingi, kama utakuwa huna utu, yani huna ile kuvalue people.
And that's the thing about today's society.
Yeah.
Tumekuwa sana focus na masuala ya pesa, that humanity is getting lost.
Money. True. Na ndio maana unakuta wadada wengi sasa hivi nowadays nakwambia bila sasampa hakuna mapenzi.
Yeah. Bila sasampa.
Kweli hatukatai. Sasampa ni kama virutubisho, yani inachangamsha, lakini kama hakuna utu katika mapenzi hamna kinachofika.
Bila sasampa. Ila bila sasampa.
Sasampa kaka.
Sasampa kaka.
Sasampa, sasampa.
Sasampa.
Waloimba sio wajinga.
Na sio wajinga kwa kweli.
Kabisa. Yaani umeona kitu.
So you prefer happiness more than money, always.
Always, brother. What about you, bro?
Well, I would also prefer happiness, but
Are you sure?
you know, it's just the world of today and how societal pressure and programming.
Brother. Brother. Why you una contradict this statement?
Now, what I'm trying to say is that, look, it was all about happiness from the start.
Oh,
It was all about happiness from the start.
it's all about happiness, but you say because of the, so your priority right now, so money is
But human made their own priorities. You can't live without money. You can't live without money.
number one for you.
We need money.
I know we need money, but happiness is everything.
Happiness is everything, but money is needed.
True. To survive.
True. To survive.
True. So One word story now. I just want to know one thing for you. Can you describe one word in your current mindset? One word. Right now, currently. One word.
One word in my current mindset.
Yeah, current in your mindset. One word. Just one word.
Goals.
Hmm?
Goals.
Goals.
Yeah.
Which goals?
The goals in life.
Goal in life.
You know, everyone has a goal in life.
True.
And though most people don't show it, but it's known. Everybody wants to achieve something in their life. So we should always stick with our goals and make them our priorities.
Who do you want to make proud?
Hmm?
Who do you want to make proud?
Who do I want to make proud?
Yeah.
First, I want to make proud myself.
Yourself.
Then my parents.
So you're not proud of yourself.
I am proud of myself so far.
Okay. Then somehow umekamilisha part of your goals, I hope.
Yes.
Yeah, that is a good thing.
What about you?
Hmm?
What's on your mind? One word.
My mind, hey, brother, I'm tired of studying.
Sasampa.
I want a peace.
You wanna leave uni?
I don't want problem. I just want peace. Yeah. Currently, hiyo ndio ilikuwa ipo katika my mind. I just want to finish my studying so that I can rest actually. I'm tired of studying. You know, late night, focusing on doing assignment, presentation, test. Yeah. Inakera sana.
It's a lot.
It's a lot, bro. Yeah.
Then let's go to another question.
Okay.
This is one among the a lot of questions that have been disturbing a lot of people.
Okay.
So, would you rather change your past or control your future?
Okay. Change my past or control
Would you rather change your past or control your future?
my past? I think I would rather control my future.
Why? Why don't you change your past?
Why? Why should I change my past? Because kwa mimi nikiangalia my past ndio ilionifanya mpaka sasa hivi nimekuwa hapa. Through failure, successful, through many things. Kwa hiyo nikisema ni change my past, a lot of things vitabadilika na vitaondoka, or a lot of moments zitakuwa siko nazo.
But there are some things you wish that you could have not done or you could have done at a certain time.
Yeah, nilipokuwa
So let's say you have been given the time stone from Doctor Strange.
Okay.
Okay, you are given the time stone right now.
Oh.
Go back and change your past.
Okay.
Would you, or would you still keep on with the future?
No. I will maybe, for me, sitoenda in past, maybe I can see the future, I can see, okay, what the training for the coming years, and then nitarudi katika current, then nita make a lot of fortune.
But don't you think that will also disturb your current motion, knowing what you are gonna have in the future?
Nope. No.
It will.
No. Kwa sababu hata
You already know you're gonna make it in the future.
kwa mfano hata ukiangalia in term of faith, in a religious way, in term of Islamic or in term of Christianity, tumeambiwa in the future kuna vitu viwili, either hellfire or paradise. So we know the future already. Right now tunangojea tu wapi tutaenda, either hellfire or paradise. So ukisema kwa mantiki kama yapo, ingekuwa ni kujua future yako itakuwa how itakuwa ni upo comfortable. I think it's not,
It's true, it's possible.
it can be.
Let's say Muhammad, mi nipo like right now napambana na hustle na my goals maybe.
Okay.
Then Dr. Strange akaja sasa hivi akanionyesha future yangu kwamba after 5 years I'm a millionaire. Don't you think that I would like, I'll be a millionaire at the end of the day.
Ni relax. Ni relax.
I'll be a millionaire.
Ni relax.
I'll just relax. Don't you think that you would relax?
Yeah. No, sito relax. Actually, hata kama nitakuwa nimeshajua certainty kwamba nitakuwa millionaire, I have to be prepared for it. Because hata kama utakuwa millionaire, umeonyeshwa utakuwa millionaire, lakini hujaonyeshwa after that what will happen next. So you have to prepare in your mind. How are you going to survive, or how are you going to keep increasing your millionaire to billionaire to trillionaire?
Right.
Yeah.
That's good.
Yeah.
So that's a question.
So, yeah. Okay. So,
Also, you could ask yourself out there, would you change your past or control your future?
yeah. Go to the audience.
That's a question for you, the audience.
Yeah. Yeah. So,
Take a time stone and go back to the past.
they change their past. Oh,
Go back to the time where gold was being moved and take it.
maybe let's go to this and that. Can you choose maybe between plan everything, or go with the flow? Which one will you prefer to choose?
I'll will plan.
Plan everything or just go with the flow? You plan. Why?
Plans are good.
Why plan?
Plans are the best way.
Brother.
You have to plan. If you go with the flow, it might take you into the wrong direction.
Nikuulize swali. Wakati unazaliwa, did you plan? Or you just go with the flow?
Okay, some things are unplanned, of course. Some things are unplanned. Some things are unplanned.
Yeah, that's true. But sometimes you just need to go with the flow.
Not all the time.
Not all the time? Are you sure?
Especially when you have something to achieve. You have to plan it out. Don't go with the flow.
Yeah, that's true. That's true.
Okay.
That's true. But
So another question for you.
Yeah.
Another question for you is a one word story.
Okay.
So one word to describe your closest friend.
One word to describe.
One word to describe your closest friend. Just one word.
One word.
Just one word. Usicheke.
Unajua kwa nini nacheka?
Neno moja tu.
Kwa sababu nikisema in terms of neno moja, my closest friend.
Neno moja.
One word.
One word.
Brother.
One word.
Yaani wanakuwa wakaidi kusikiliza vitu wanakuambia.
One word to describe your friend.
My best friend always. Yaani ukiambia kitu, wiki usifanye, always brother.
So ni wabishi.
Wabishi. Unaambia this is for your own benefit. Don't do this.
But they still do it.
And then wanakuja anakaa na complain. You know, this and this. Mtu anakuja na kuamsha tu. Umelala. Brother, brother. The problem. Unajua vile nilivyokuwa ulivyoniambia nimeenda kufanya hiki.
Kimetokea.
Nakuwa namwangalia. Unasema serious. Secure life or kufollow your passion. Unaambia nini?
Well,
Kwa sababu ukiangalia kama unavyosema, it's true kwamba kutokana na ulimwengu wa sasa hivi tayari watu wengi wanakuwa program kufuata yani ile secure life, kila kitu kishakuwa planned.
the tradition.
Kwa hiyo unakuta mtu ni ngumu kuweza kufuata nini kile kipaji chake au passion yake ambayo mtu yuko nayo.
Yeah.
So unawashauri nini kwa vijana sasa hivi? Maana ukiangalia nchi za wenzetu, almost most of the nchi zilizoendelea watu wanafuata vipaji vyao, their passion, ndio unakuta ndio maana nchi zinazidi kuwa kwa namna moja nyingine.
Yes.
Unashauri nini kwa upande wako?
Well, you have to follow your passion. And although tumeshaambiwa tufanye hivi tufanye vile, ila you always have to take the risk. Kama una kitu unapenda, you have to go with it. Though tushafanyia hivyo. And since we are the coming generations and to the future generations, we have to be the change. We have to cause that change from the old ways that we used to believe in, that we need to have following this, this, and this.
True.
To the new generation, we have to be the change. We have to cause the change.
True.
Kwa vizazi vinavyokuja, kwa watoto wetu, we need to make them follow their passion, what they like. We live once, so let's live life to the fullest, right?
Kabisa.
Kama ni mchoraji, Acha shule.
Kuwa mchoraji. Chora.
Chora. Go and draw.
True, kwa sababu unakuta kipaji cha kuchora sasa hivi kimekuwa sana. Kwa sababu unakuta ulimwengu sasa umekuwa digitalized.
Surely.
Ukiwa unachora unakuta kuna kazi nyingi za kuchora. Kuna kuchora matangazo, kuna kuchora makampuni.
And it's very paying.
kuna kuchora.
Designers who do branding, designing brands, designing logos, they get paid a lot.
Kwa mfano kama hiyo kwenye kuchora, actually kuna siku niliwahi kusikiliza clip moja ya Magufuli ya zamani kidogo kuhusiana na walitaka kuzipeleka ndege zile za Air Tanzania zikachorwe.
Zikachorwe nje.
Zikachorwe nje. Kwa unakuta yani kutokana na yani ile watu kuto kufollow their own passion, unakuta opportunities zinakuwa zinaenda kwa wenzetu.
Opportunities
Kwa hiyo nadhani tukiamua kufollow our own passion, naamini tutafika mbali.
Yes.
Yeah.
Surely.
True.
We have to follow our passion.
Kabisa.
What's your passion?
My passion. My passion. Hey. Unajua umeuliza swali gumu sana.
Tough question. Tough question.
Tough question.
What's your passion?
It's very complicated, bro. But my passion. Muuliza swali gumu.
I know.
Ila to watch anime.
Watching anime.
Actually, no, not to watch anime. My passion to be a developer.
A developer.
Yeah. That is my passion. My real passion to be a developer one day.
That's good. One day.
Yeah, that's why I'm studying engineering in computer. Hope one day to be a developer. A real developer.
That's good.
Yeah.
Cause a change.
Yeah.
That's great. So here's another thing. Ungemshaurije mtu ambaye yupo sasa hivi anaangalia Fate from anything to everything?
Yeah.
Mtu ambaye anaangalia Fate from anything to everything, yupo nyumbani kwake, bado yupo kazini, ambaye alikuwa ana wazo maybe la kufanya kitu, ila yeye ni anaogopa sana critics za watu, anaogopa aibu ya kufeli, ya kushindwa. What would you tell him or her?
Actually ninachoweza kuwashauri vijana wenzangu au watu walionizidi rika au waliokuwa wako chini ya rika yangu kwamba maisha mtu unaishi mara hii mara moja, maanake hutoishi tena tayari.
Mara moja.
Kwa hiyo once unapoamua kuweka mipango yako, jitahidi kuitekeleza, kwa sababu utakaposhindwa kuitekeleza hakuna mtu atakayekuja kuitekelezea. Na hii nimeshaona kwa kupitia watu wengi sana. Kuna watu yani huwezi amini, unakuta mtu anaanza biashara na mtaji 20,000, lakini kesho yake unakuta kabadilika, hata na 20, kwa sababu ukianza na mtaji 20,000 umeuza 20 mzigo 20,000, hutopata 20,000 tena, itakuwa pengine 30,000. Ukiuza tena hutakuwa 30, itaongezeka itakuwa 40. Kikubwa watu wanafeli sehemu moja tu, kutokuwa na mipangilio mizuri. Hicho ndio kitu ambacho kinachowarejesha nyuma. Lakini naamini kama mtu unapokuwa na mipangilio mizuri unaweza kufanya vitu vikubwa na vingi sana.
So plan everything out. Don't go with the flow.
Yeah, you need to have a plan. Don't go with the flow. You need to have a plan.
Don't go with the flow.
Kwa mfano hai nakupa, kuna siku nilitoka nilienda sokoni nikakutana na mama mmoja, ilikuwa anauza mboga mboga. Yaani nikawa very curious, nataka kufahamu sababu ukimwangalia ni mama ambaye ana mtoto, ana familia, afu anauza mboga mboga tu. Kamuuliza, mama, samahani, naomba kujua hii biashara unaofanya mtaji wako ni kiasi gani? Au na umeanza anzaje mpaka hivi? Maana ukiangalia vijana wengi wapo wanakwambia hakuna issue, hakuna issue, lakini nashangaa wewe unafanya kitu kama hiki. Akaniambia actually mimi mtaji wangu ni mdogo tu, kama masiara tu. Nilianza na 50,000 tu kwenda kuchukua mboga mboga, nyanya, vitu kama hivyo. Lakini naambia je, kwa siku unaingiza bei gani? Ananiambia sasa hivi kwa siku naingiza more than laki, na mtaji wangu umetoka 50,000 unafika milioni kama masiara. Nikamwambia hey. Kwa nikamwambia mama, hapa unaingiza faida? Akaniambia yes, naingiza faida, lakini sio siku zote. Kuna siku unakuta yani biashara inakuwa nzuri, unaingiza vizuri, na kuna siku biashara inakuwa ndogo, unaingiza vibaya. Kwa hiyo ninachotaka kuwashauri tu wenzangu kwamba tusiogope kuchukua hatua, yani tuwe na uthubutu, tufanye mambo na tupangilie. Naamini tukipangilia na tukiwa na uthubutu tunaweza kufanikisha vitu vingi sana, kwa sababu Mungu katuumba na upeo mkubwa sana binadamu sote.
That's good.
Ni just kuwa tayari tu kutumia upeo wako.
Take the risk.
Yeah, take the risk. Now to your side, brother.
Yes.
One word story. Maybe unaweza ukanielezea kwa one word tu, what is your biggest fear? Kitu gani unakiogopa? Yani biggest fear in your whole life, yani ukikaa tu, ukiona tu, ukifikiria tu, unaanza moyo unasisimka, unaanza kuogopa.
My biggest fear is obviously death.
Then, ah, brother, why?
My biggest fear is death. I'm scared.
Why are you scared?
It's a scary thing.
No, brother.
Just imagine non-existing.
None exists.
Yeah.
So that is your biggest fear.
Non-existing. As if you're never there. No memory of you, no body, no consciousness, as if you're never there.
But that is the part of life.
Exactly. But when you come to think of it, it's something which is, sometimes you have to sit down and think,
Ni kitu kizuri.
where did it all start even?
Ni kitu kizuri kufikiria, lakini since maisha ni haya, tumesema unaishi mara moja tu.
But you still die.
Kwa hiyo kama unaishi mara moja, kwa nini ufie, yani uwe na hofu ya kitu ambacho unafahamu mwisho wa siku kitatokea?
But what about that? What after that? What's after that?
What after that?
What's after that?
Ukifuata religic unaona heaven or hell.
Yeah, that's religion, right?
Yeah.
Okay.
But for my side, maybe I can tell you my biggest fear, my biggest fear.
What's your biggest fear?
This is my biggest fear. And inaniumiza sana ni kichwa.
Mafuta.
My biggest fear.
What's your biggest fear?
My biggest fear.
What is it?
To lose my parent.
To lose your?
Parent. Yaani wazazi wangu kufa kabla ya mimi.
Yani ni kitu ambacho mara nyingi naogopa sana.
Death.
Ni death, lakini not for my own.
It's death.
For my own siogopi. Kwa sababu naamini yeah, death is something to fear, but for my side mimi siogopi.
I just say death in general. It's just something to fear. Exactly.
Ila nahofia kwa wale watu ninawapenda ambao for my side, yani namba moja, my parent is number one.
Right.
Yani huwezi kuniambia chochote. Kwa hiyo mara nyingi inapokuja fear nakuwa naogopa sana. Inakuwa na ndio kitu kinachonifanya nifikirie, hususan nikiwa niko mbali na nyumbani. Sometimes nakuwa nakaa hapa nafikiria, nasema da, sijaonana na wazee wangu. What if napigiwa simu naambiwa mzee kafariki? What if inakuwa hivi inakuwa hivi? Kwa hiyo inakuwa ni mara nyingi ni kitu ambacho kinanihaunt, yani serious.
Yeah, but at the end of the day, it is death, right? The same thing I was trying to say.
It's death.
Death is something to fear.
Yeah.
What do you fear out there? The person watching Fate, comment down. Comment down, what do you fear?
Na bila kusahau jamani, to like, to comment na to follow page yetu ya Fate on YouTube.
Subscribe.
Yeah, subscribe. Oh, yeah.
Subscribe. Okay.
Okay.
Here we have this or that.
Okay.
What's your favorite?
My favorite?
What's your favorite?
My favorite?
Travel the world or stay home?
Hey. Brother, mimi napenda kuexplore. You know, to have yani adventure.
Adventure.
Una explore, yani unatembea, una yeah.
But Muhammad, I also like adventure.
You?
Yeah.
Mimi nifikiria unapenda kwa nyumbani na ndio maana naona kila siku za wiki naenda nyumbani.
I just don't have the money for it. I just don't have the money for it. I want to go to Paris today.
Then like seriously bro.
Seriously.
Nikuulize swali. Hii Dar nzima ushaitembea?
Yeah.
Hmm? The whole Dar. Unajua each place.
Kila mtaa wa Dar mimi hapa naujua.
Kaka, wewe ulikuwa unajua kuna UUT?
Hapana.
Sasa.
Okay. Truth is that I like to stay at home.
Yeah, I know.
Jua la Dar ni kali, guys. Jua la Dar ni kali.
Nataka nishangae kaka.
Watembeaje Dar nzima?
Kwa mimi naamini for my side napenda kutembea actually, na ndio maana yani napenda most of time nikiwa niko free nitembee, lakini kama unavyosema Dar jua kali.
Jua ni kali, bro. You know the type of adventure we're talking about is not kuzurura kwenye mitaa Dar, nikutane na wahuni wanikabe. We're talking about going to Alaska, going to Japan, going to...
Traveling is traveling, brother. You know, in Tanzania kuna sehemu nyingi za adventure.
That's the type of adventure I want
Unaweza kwenda Mount Kilimanjaro, unaweza kwenda Serengeti.
in Tanzania. Yeah, those type of adventure.
Yeah.
But
Yeah.
do I get the money though?
Brother, thubutu.
Thubutu, nitembee mpaka Kilimanjaro.
Yeah. Jaribu kuthubutu, unafika. Huwezi amini.
Tutembee mpaka Kilimanjaro kesho.
Wewe anza tu, mimi nitakungojea.
Utaningojea?
Unajua actually, yaani ulichosema hicho kitu, juzi nimeangalia kuna taarifa habari hivi. Kuna kaka wawili madereva bodaboda walishindana kutoka Mbeya mpaka Dar. Walisema ndani ya masaa 10 anatoka Mbeya anafika Dar. Watu wakabisha, wenyewe wakakubaliana, wakaenda kwa mwanasheria. Ukiangalia ni true story, wakaekeana mpaka mkataba kwa mwanasheria. Kwa maana yake mtu anatoka Mbeya mpaka Dar ndani ya 10 hours kwa boda. Imagine. Na jamaa akafika.
Imagine the wind, bro.
Eh?
Imagine the wind.
Hapo sasa.
Upepo.
Na ndo kafika.
Walivaa majaketi mangapi?
Hapo sasa hata sijui na mwendo sijui mwenda mwendo gani, maana kutoka Mbeya mpaka Dar afu masaa 10 kwa Honda.
Kutoka Mbeya mpaka Dar.
Hey! Inaonyesha jamaa ilikuwa kikiwasha.
Au walitumia mbinu zingine za kufika Dar?
Inawezekana, huwezi jua maisha haya, huwezi jua.
Kwa kuna mbinu zilitumika hapo.
Ila mimi naamini ni uwezo, kuthubutu, uthubutu.
Unaamini ni boda kweli? Uthubutu.
Yeah, ndio hicho kile kitu ambacho tulichoambia jamani, kwenye maisha kila kitu kinawezekana ukiwa na nia na uthubutu na ukiwa umejipangilia vizuri. Kwa hiyo tunakushaurini sana sana sana, thubutuni, kuwa na uthubutu. Ndio kama tunavyosema, fate from anything to everything.
Thubutu. Thubutu kwenda Kilimanjaro leo.
Unaweza ukathubutu ukapata kila kitu
Thubutu kwenda Kilimanjaro leo.
kabisa,
Tutembee mpaka Kilimanjaro.
inawezekana.
Mo, tuende Kilimanjaro.
Usijali, mimi nitatangulia ndotoni.
Right. Okay.
Okay, now let's go to this or that question. Do you prefer or will you choose discipline or motivation? Kitu gani kinakufanya yani uweze kukeep Na tasks zako, yani mfano umejipangilia vitu vyangu mimi nifanye, yani utakuwa unafanya in term of discipline, ukiwa yani discipline ndio inakufanya yani unafanya vitu vyako au mpaka una motivation, yani ukiona motivation ndio inakufanya kwamba okay, I can do this shit, I believe in me, yeah, I'm proud of me, yeah. Wewe unahisi kitu gani kinakufanya ni uweze kukamilisha mambo yako?
So,
Is it motivation or discipline? Or do you have a discipline or do you listen to motivation?
well, for my short experience, I think discipline always wins over motivation.
Yeah. Discipline?
Discipline always wins over motivation because motivation itakupa boost tu kwa ule muda.
Okay.
Utaangalia video moja, utasikia moto. Leo
Lazima nipige.
lazima nianzishe kampuni tano.
Na unaanzisha.
Leo lazima kampuni tano nizianzishe.
Na unaanzisha.
Na nitazianzisha huo usiku. Kampuni tano.
Ila mwendelezo.
Ila kwa kesho,
Sasa sishatengeneza, kwa nini nisumbue?
nataka niende baharini nikapumzike. Kampuni zishaanza. Let me go take a rest.
Okay.
But if it's discipline ni kwamba ushapanga bwana, kila saa 5 utashapanga kila saa 5 lazima nishone kitambaa design moja.
Yeah. Yeah. Kwa umezungumza utata kwa.
Lazima nishone kitambaa design moja.
Utata huo. Audience hawatakuelewa.
Lazima nishone kitambaa design moja kama tailor.
Yeah. Ah.
So let's say you are a tailor, labda you have to make one design per day.
Okay.
Kila lisali moja. That's discipline. Na kama u maintain every day. That progression every day kuliko yule mtu ambaye anasema leo amepata moto atatengeneza design zake 10. Kesho na kesho kutwa hajafanya kazi, wiki nzima hajafanya kazi. Wewe ambao unafanya kazi every day zinaendelea ku compound.
True.
At the end of the day utakuta wewe ndo umepata a better outcome than yule mtu ambaye akishapanda na moto siku moja anafanya kitu, then next day anatulia, weeks na miezi inapita.
Hiyo kweli. Discipline ndio kila kitu.
Na hichi ni kitu ambacho kinawasumbua watu wengi sana ambao wanakuwa wana malengo kwenye maisha.
Ndio.
Wanakuwa wanapata tu motivation. Dopamine ina strike kidogo, kaangalia video moja TikTok, ya, amemwangalia Andrew Tate pale kidogo kapata moto, anasema leo lazima nianzishe kampuni.
Ina strike TikTok kama pale. Yeah, true.
But then kesho yake anarudi katika maisha yake ya kila siku.
Dopamine ishashuka hapo.
Ila kama mtu una discipline bwana, I'm gonna start a company every day, naenda kukusanya wateja. I'm gonna reach out to people, I'm gonna reach out to clients every day, at least two people.
Yeah.
Yani wewe ndo utakuwa na better outcome kuliko yule mtu ambaye amepata just a strike of dopamine. So it's always discipline over motivation.
True. True.
What about you?
My side?
Discipline or motivation?
Brother.
Upo tayari kumwangalia Andrew Tate leo ufanye kazi?
Actually for my side nikizungumza uhalisia sasa, uhalisia.
Uhalisia.
Yaani katika maisha yangu najaribu sana kuwa na discipline, good discipline kwenye kufanya mambo yangu, lakini nashindwa. Mimi mara nyingi ni ule mtu wa motivation.
It's very hard to maintain discipline. Motivation.
Yeah. Yaani it's like kwamba most of times actually, na ndio unakuta ukiwa unakuta nasoma, napenda kutumia earpods na kuwa naweka motivation.
Lazima umwangalie. Put you in the field.
Kwa yes, those motivations zinanifanya mara nyingi niweze kufanya kazi zangu kwa wakati ule. Unakuta nikiwa na assignment, unajua mimi hapa na assignment yangu sielewi, napiga motivation.
Ila hiyo those are in terms of short-term activities. What about those long-term goals?
Long term goals, no.
Do you think motivation can push you to that extent?
In terms of long term goals, mara nyingi nakuwa na discipline, na ndio maana na vitu navifanya actually slowly slowly, every day, every month, every years, nakuwa navifanya slowly slowly, na nashukuru at the end of the year na kwa mara nyingi nakuwa naangalia progress yake.
You need discipline.
Yeah. Kwa hiyo discipline nafanya in term of long goals, lakini in term of short goals mara nyingi nakuwa naangalia in term of motivation for my side actually. Yeah.
Yeah, okay. So I'm gonna wind up here with some few questions, which is would you rather?
Okay.
Would you rather be loved but misunderstood or respected but lonely? Would you rather be loved but misunderstood or respected but lonely?
I think I'd rather be loved. Yeah.
Mapenzi.
Bora mi watu wanipende alafu wasinielewe kabisa kuliko kuwa respected alafu nikawa lonely. Unajua heshima ni kitu kizuri actually.
Your reputation.
Yeah, heshima ni kitu kizuri, lakini once unapokuwa na heshima halafu ukawa lonely, Sidhani kama kuna umuhimu wa kuwa na heshima.
Depends though.
Yeah, it's depend actually, yeah.
It does depend.
But for my side actually, I prefer people to
Let me give you a short scenario, Mohammed. Tuseme wewe ni CEO wa kampuni kubwa kama Fate.
Ndio.
Wewe ni CEO wa Fate.
Yeah.
Ni mtu mwenye jina lake.
Kabisa.
Na you have fallen in love with someone.
Okay.
But remember, you are someone with a name to keep. You have a reputation to keep. So, someone loves you.
True.
Would you rather be loved, but all the people who know you are misunderstood you, like Mohammed anatoka na mtu fulani, like sasa hivi malengo yake yani sio mwanaume tena hivi na hivi, like unajua kuna maneno fulani ya kashfa yanakuharibia heshima yako ambayo umeitengeneza kwa miaka na miaka.
True.
And then or just maintain your respect, maintain that I am the CEO of Fate, such a big company.
But lonely. CEO, lonely, No love.
It's okay to be lonely, but they know that person is very respected.
No love.
What's better?
Ukija kwenye mfano kama huo, tukizungumzia in term of life, life, maisha tunasema tunategemeana.
Exactly.
Maisha ni like two side, maanake tukizungumzia usiku tunazungumzia na mchana au asubuhi yake, night, day, kitu kama hivyo vipi? Kwa unakuta kama maisha yapo hivyo, maanake hata na binadamu tupo hivyo, si mfahamiane? Maanake bora for my side, bora mimi nipendwe, watu wani misunderstood. Naamini sio kila atakaye misunderstood mimi, manake ni wa umuhimu kwenye maisha yangu. Wale wa umuhimu, pindi inapotokea situation kama hizo, mara nyingi napenda kukaa nao karibu ku explain ili kuweka mambo sawa. Kwa na mimi nataka kama reputation yangu ipo at stake, naamini once ninapoweza kumuelezea ule mtu halisia, anaweza akarudi tena kwenye nafasi ile ile, na ndio maana anasema rather be loved, kwa sababu naamini watu wataendelea kunipenda hata kama atakuwa wana misunderstand, still watakuwa wananipenda. Na mara nyingi mtu akiwa anakupenda, hata kama atakuwa anaku misunderstand, atakufuata kutaka kujua kwa nini kuna hiki na hiki, cause anakupenda. Na once anapokufuata, ile ndio inakuwa ni nafasi kwa wewe kumuelezea kwamba okay, true, kuna hiki na hiki, kwa hiyo hii misunderstanding unaweza ukai remove tayari, kuliko kusema kwamba okay, I'm just a lonely CEO. Seriously, respect itakuwepo.
With a lot of money.
Serious respect itakuwepo, but you are lonely. Na lonely for my side, I don't prefer to be lonely.
Okay, but you know there's some things lazima uangalie katika hii point.
When
Unaweza ukachukulia hizi, ila there are some things, especially ukiwa mtu ambaye una reputation to keep. Unakuta labda mtu kama ni CEO, ushaharibu reputation yako. Sawa, your friend group inaweza ikaelewa. Ila ukija kwa mfano kwa mtu kama mimi hapa ambaye tayari na mimi na kampuni yangu kubwa. Labda na mimi na kampuni yangu. You wanna make a deal with me. But reputation yako ishaharibika. I know you're not the type of person. Ukienda kwenye kampuni nyingine ni hivyo hivyo. You know it could actually affect the status of even your life in general.
True, true, true.
Would you rather be loved but misunderstood, really?
Actually, hapo sasa unajua ukiwa unazungumzia in term of CEOs, kuna vitu vingi sana hapo unazungumzia, kwa sababu umeleta in term of career, ndio, in term of careers.
Would you rather risk your life? Especially in career, that's what affects most of the people.
Kwenye careers sio lazima watu wakupende. Kwenye kazi fanya kazi, sawa, fanya kazi. Kwa hiyo kwenye career, for my side naweza nika choose rather to be lonely, kwa sababu kwenye kazi fanya kazi, lakini ukileta kwenye perspective nyingine, I rather be loved. Yeah, then yeah.
And misunderstood. Okay, that's nice.
What about your side?
Well, I'd rather be respected.
And be lonely. Au audience wanasemaje bwana?
Audience wanasemaje?
Tuwasikilize audience.
Audience mnasemaje?
Audience. Mimi nahisi watakuwa
Upo tayari kuwa loved and misunderstood or respected but lonely? Ipi bora? Unakuja kwangu kusaini dili, najua kabisa huyu mtu is a respectable man.
muone.
Respectable man. Au anakuja huko anasema, ah, wewe si picha zako tulikuona pale na Mwajuma wewe. Mapenzi shehe wanakuharibu, hatuwezi kufanya contract na wewe bwana. Utatuharibia reputation ya kampuni yangu.
True kabisa.
Ipi ni bora hapo jamani?
Yeah.
That's your question for you.
True. Actually tunaendelea with would you rather. Maybe Nikuulize swali dogo. Ukiambiwa uchague kufocus on your career or ufocus on your personal growth, kitu gani utapendelea kuchagua? Yani unaambiwa this is your career, focus on your career or focus on your growth. Which one would you prefer or which one would you choose for your side?
I will always focus on my personal growth.
Personal growth.
Because at the end of the day, a career is unamfanyia kazi mtu.
Kabisa. Na ndo maisha.
Naenda hata kama nisema ni focus kwenye career yangu, ni kaze, nifanye kweli kazi kweli. At the end of the day ana benefit sana ni the owner, right?
We, na wewe pia una benefit.
Nitalipwa monthly yangu, daily, monthly ile. Ila personal growth might also be involving also you coming up with different sources of income za kwako, kujiendeleza, kufanikiwa, kuanzisha mabiashara yako. Always focus on your personal growth.
Najua kwenye hilo swali hapo kuna kitu kinanifanya, yani kuna vitu vinanifanya na kuwa more curious. Kuna hii terminology watu wanasema kwamba masuala ya utumwa, slave. Si ndio hivyo? Utumwa. Before kulikuwa kuna utumwa ambao watu walikuwa wananunuliwa, si ndio hivyo? Walikuwa kama ni products.
Yes.
Si ndio hivyo? Then ikafikia wakati sasa, ikafikia wakati utumwa ukaondoka. Si ndio hivyo? Lakini tunasema kuna free wills, si ndio hivyo? Ambaye mtu anasoma, anafanya kazi. At the end of the day analipwa. Sasa kwa mimi kila nikiangalia naona kama bado utumwa upo. Au wewe unaonaje?
I see it the same way.
Eh?
It's the same way I see.
In the same way. Kwa sababu ni just terminology tu, tumeondoka yani kwamba sasa hivi mtu anapewa pesa lakini still tupo pale pale. Kwa sababu kama hutoitumikia ile pesa huwezi ukaipata. Kwa still ni watumwa. Either uajiriwe, either usiajiriwe. Maanake hata kama utakuwa umekaa tu nyumbani, kama hujakubali kujituma, still you are a slave. Yeah.
Slavery is still existing, but imekuwa masked fulani hivi.
Yeah. True.
Because you have to pay for your freedom.
Kabisa.
You have to pay for your freedom, pay for your time.
True.
Everything is to pay.
True.
Na it's the system ambazo wanadamu wenzetu wametengeneza for their own benefit.
Kabisa. Yeah.
Utu umeisha.
Ah, acha tu.
Exactly.
Ndio mambo, tafanyaje?
Tafanyaje sasa?
Tukubali tu.
Tafute hela. Fanye kazi.
Sasampa.
Sasa.
Wadada wanaita sasampa kaka.
Sasa hapa.
Ndio.
So time is over. Okay. So let's go to another question, which is one word story.
Okay.
So one word for your favorite memory.
Okay. One word for my favorite memory.
Memory. Kumbukumbu zako.
Kumbukumbu yangu nzuri.
Best.
Best.
Hebu jaribu kukumbuka ule muda ambao ulienjoy sana, ikabaki kwenye kichwa, ikakusumbua kwa wiki, mwezi, mwaka.
Hey.
Just we need one word. What was it? What was that memory? Mpaka inachofanya fanya ucheke sasa hivi hapo.
Actually, memory zipo nyingi sana. Ila for my side, memory yangu ya kwanza nilipoanza kumiliki simu yangu ya kwanza. Hiyo ndio memory ambayo yani siwezi kuisahau. Actually for my side, my late father alikuwa ni mtu yuko very strict. Yani hataki akuone na simu. Kipindi hicho miaka hiyo ya zamani. Sio 2020 wala sio 2010.
Enzi hizo
Enzi hizo actually.
za dinosaur era.
Yeah, actually kwa sababu mimi simu yangu ya kwanza nimeanza kutumia niko darasa la saba. Darasa la saba. Kipindi hicho niko darasa la saba ndo nilianza kutumia simu. Na kipindi hicho ilikuwa kama 2000 na ngapi? Sijui 2006, sijui 2000 na something kama hivyo. 6, 7 kitu kama hivyo. Sasa kipindi hicho ndo naanza kumiliki simu ya kwanza. Simu yangu ya kwanza kuimiliki, huwezi amini, ni zile simu za zamani zenye antena. I was so proud of myself. Like serious. Kipindi hicho ilikuwa smartphone bado hazipo.
Sure, afu enzi hizo antena ilikuwa ndo the big deal.
I was so proud of myself. The big deal, brother. I was so proud of myself.
Nakumbuka kulikuwa kuna zile za kufunguka hivi.
Sasa hizi ilikuwa bado pia. Yaani mimi nilikuwa nina zile
Bado bado. Au enzi zile kuna blueberry, blackberry.
kuna wanaziita Siemens. Siemens kitu kama hivi. Ni simu ambazo yani very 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 huge.
Lazima uvute kwanza mnara kidogo.
Kwa hiyo ni simu yangu mwanzo, yani kitu ambacho ni happy moment nilimiliki. Nilitafuta mimi mwenyewe kwa sababu nilitry kumwambia my father at that time akakataa.
Kwa hiyo nikajivunia, lakini at the end of the day niliporudi nyumbani, baba akaiona, akaniambia, "Yo, get over here," kama scorpion, "Get over here."
Unamiliki simu.
Ikachukuliwa, ikafichwa. Tangu kipindi hicho sikurejeshiwa tena simu.
Yeah. That's so sad.
So what about yourself?
What's my favorite memory?
Yeah.
I have a lot of memories. I don't know which one is the favorite of them all, but if there was one word for my favorite memory, it is food.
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 There's a time we had an all-you-can-eat buffet.
Brother. Brother.
That's the happiest memory I had.
Half of my problem is food. Only food, brother.
We need a buffet. Those are among the happiest memory I had.
That's true.
A buffet ambayo
Okay. Yani to imagine kama hii ndio buffet.
maji ambayo hii ndo buffet.
Yani ile
Nachukua tu, nachukua tu.
unajichukua tu. That is half of my problem now.
That's the happiest memory.
Food.
Food. Just one word.
Yani to make it more interesting.
Yes, food.
Actually, in my home, nyumbani, yani wanajua mimi napenda kula. Actually na hivyo hivyo na ndio reality, napenda kula. Sasa kuna siku my cousins, my brother, my family, some of them wanapenda kunifanyia ku make fun of it. Nishawahi kudondoka, nikazimia kwa dakika kama 2, nikapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali, daktari badala ya check up, daktari akasema huyu anatakiwa ale. Watoto wakaniangalia kama, "Daktari, huyu mtu anavyopenda kula, alafu si mnaambia ale."
Hilo.
It was so interesting, but yeah.
So
So actually this was a good moment for us.
it's a fun time.
Yeah, actually nimeenjoy, yeah, kwa kukutana na kaka Collins kwenye Fate.
Same. Na Sheikh Muhammad
Yeah, Fate from anything to everything.
to everything.
Tunapata kuja kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo tunapenda kuwashauri audience ambao wanatusikiliza hivi leo au waliokuwa hapo na sisi tangu tumeanzisha Fate, waendelee kuwa nasi, waendelee kufollow, kulike, kushare pamoja na kucomment. Unajua bila nyinyi sisi hatuna kitu.
What are we?
Kwa hiyo siku zote tunasema fans ndo wana make Fate to be the great. So tuna appreciate sana mchango wenu na tunakuombeni Mungu awe pamoja nanyi.
Yeah.
Amen.
Amen. Let's be part of the growing community of Fate.
Asante brother. Yeah.
Subscribe,
Share and like.
like, comment, ili mradi tuende wote Kilimanjaro.
Yeah.
Tulisema tunatembea kwenda Kilimanjaro mapema.
Mapema kabisa. Thank you, brother.
Thank you.
Thank you.